السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن والاه، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika hatuna budi ila kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hatuna budi ila kuregesha shukrani kwa Bwana Mola Jalla Jalaluhu kwa kutuwezesha tukaweza kuwa mahali hapa patukufu katika nyumba yake na katika muda huu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zile hadithi ambazo alikuwa akisema majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, mpaka mwisho wa hadithi, watu hawakusanyiki katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wakawa wanafundishana kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, isipokuwa huteremka rehma za Mwenyezi Mungu mpaka maneno ya Mtume mwisho. Wakati Mtume akivizungumzia vikao hivi hakuvitaja kwa wingi wa idadi kwamba ni lazima viwe ni vikao vilivyofurika, wala hakuvitaja kwa uchache wa idadi kwamba ni vikao viwe ni vichache, bali Mtume alivitaja kwa madhumuni iliyobebwa ndani mwake. Maadam ni kikao ambacho watu wafundishana kitabullah, watu wafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, basi kilichobeba watu milioni na kilichobeba watu wawili vyote viko sawasawa, kwa sababu lengo lake ni lengo moja. Nasi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kuwa hapa kwa jambo kama hilo. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuizingatia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Kwa kuizingatia aya hii ndipo tutakapotoka tuingie katika kile ambacho tumekuja kukiwasilisha kwenu hii leo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuumba sisi waja wake katika sampuli tofauti tofauti. Tumetofautiana katika riziki zetu. Kuna watu ambao riziki zao ni nyepesi kweli kweli, na kuna watu riziki zao mpaka ende akauchoshe auumize mwili wake, na mwisho wa siku alichokipata ni kitu ambacho si robo ya ile juhudi alofanya na kazi aloifanya. Tumetofautiana katika riziki zetu. Ashkal, maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba, tumetofautiana kabisa. Wako kila sampuli katika sisi, warefu, wafupi na kadhalika. Tumetofautiana katika nasaba, katika ansab. Kuna ambao nasaba zao ni nasaba tukufu kama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuna ambao nasaba zao ni tofauti na hiyo. Tumetofautiana katika ansab. Sasa hii namna ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba tutofautiane imekwenda kila upande, ikafika mpaka katika akili zetu, mpaka katika uwerevu wetu. Al-aqlu wadhaka, Mwenyezi Mungu ametujalia tutofautiane. Kuna watu ambao akili zao na uwerevu wao ni wa kupigiwa mfano, na kuna watu ambao akili zao wanazijua wao wenyewe ziko namna gani. Kuna watu mujarrad wa wewe kumwangalia, akilini mwake tayari ashatambua ni kitu gani wazungumza, kipi wamwamrisha au kipi wamkataza. Na kuna watu ni mpaka umwambie mara 10 amri hiyo ndipo atakapoielewa aifanyie kazi. Mwenyezi Mungu ametutofautisha katika kila namna na mpaka katika akili zetu na mpaka katika uwerevu na uelewa wetu. Haya yote ukiyatizama utaweza kuyapata yako katika aya tuliotanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumegawanya baina yao maisha yao hapa duniani. Matajiri wako, maskini wako, wale ambao wana akili wako na wasiokuwa na akili pia wako. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, lakini pia hapo hapo tumenyanyua baadhi yao daraja juu ya wengine. Huyu daraja yake iko juu, huyu daraja yake iko juu, lakini si kama ya yule. Huyu daraja yake iko chini, namna hiyo. Mwenyezi Mungu asema liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, watu waweze kutumikiana. Hii lengo la Mwenyezi Mungu kututofautisha ni hii dunia iweze kuendelea. Lau sote tungelikuwa tuko katika namna moja, sote tungelikuwa tuko katika sampuli moja, hakuna ambaye angelikuwa tayari kumtumikia mwenzake. Lakini dunia leo yasonga, dunia leo yaendelea, kwa huku Mwenyezi Mungu kutugawanya alikotugawanya. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika hali tofauti na akatutofautisha mpaka akili zetu, basi ni sharti tuelewe kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu akawapatia akili nzuri za kiuwerevu, ndio wale ambao hii dunia huwa wakichukua sehemu kubwa katika kuiboresha. Katika wao ndio kutapatikaniwa mukhtariun, wavumbuzi wanaovumbua hili na lile, ni kwa sababu ya kutumia akili na uwerevu wao. Katika wao ndio kutapatikaniwa mubdiin, wenye kuanzisha vitu ambavyo vilikuwa haviko kwa sababu ya kutumia akili na uwerevu wao. Katika wao kutapatikaniwa abaqira, kutapatikaniwa watu ambao ni majinius, watakwenda kufanya mambo makubwa kwa kutumia akili na uwerevu waliojaliwa na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watu ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu kwa namna hii ndio ambao leo twataka tuwatizame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akiwapa umuhimu wa namna gani na alikuwa akiamiliana nao vipi? Katika kitu kikubwa kwa mwanadamu ni kujaaliwa kuwa na kipaji, na hata huu wakati tulioko kwendewa mbio kutafutwa vipaji vya watoto, umjue mapema kipaji chake, lakini vitafutwe vitakavyotafutwa, hakuna kipaji kama akili. Mwenyezi Mungu kumjaalia mtu akili yake ni timamu, mtu huyo kwa akili hiyo ambayo ni mzuri na ni mwerevu, ana uwezo wa kuingia nyanja mbalimbali na akaleta manfaa katika nyanja hizo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika masahaba zake kulikuwa ambao wako namna hiyo na zaidi. Hawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa ihtimami ya kipekee yao na alikuwa akiwapa muamala kwa sababu vipaji vyao, uwerevu wao na akili zao Mtume akizichukua kwa sababu ni kitu muhimu, kikizingatiwa kitaipeleka hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Na tunapozungumzia suala la vipaji vya akili, hatuzungumzii kwamba lazima kipaji cha mtoto ama cha mtu cha akili kilemee katika jambo moja mahsusi peke yake ndio tuseme huyu ana kipaji upande huno. Lakini tutakapompata mtu popote tunapomuingiza yuaelewa, yuwashika na anafiti. Mahali anapowekwa yuaelewa na anaendana na hilo la hapo, huyu mtu ni dhahabu. Na hawa ndio ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa ihtimam, kama namna tutakavyoendelea katika maneno yetu. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapomjua mtu kwamba huyu ana kipaji upande fulani, jambo la kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimjulisha na akiwajulisha masahaba kwamba bwana fulani ni hodari kwa upande hunu na yule ni hodari kwa upande hunu, ili kila mmoja aweze kujijua jinsi gani akili yake ni mzuri, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkubali na akamtaja. Isikilize ile hadithi kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, arafu ummati bi ummati Abu Bakr, mpole zaidi katika ummati wangu kwa ummati wangu ni Sayyiduna Abu Bakr. Yani tunapokuja kuwakusanya masahaba wa Mtume, wapole wako, lakini mwenye upole zaidi kwa ummati Muhammad basi kama Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu hakuna. Anaendelea Bwana Mtume, wa ashadduhum fi dinillahi Umar, mkali wao zaidi ambaye hataki machezo katika dini ya Mwenyezi Mungu ni nani huyo? Ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Anaendelea Mtume, wa asdaquhum hayaa Uthman, ambaye haya yake imethibiti ni ya hakika, ni haya zaidi ya ukweli, ni Sayyiduna Uthman ibn Affan. Wa aqdahum Ali, ambaye ni hodari wao zaidi kwa masala ya alqadha, masala ya kuhukumu ni nani? Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Wa afraduhum Zaid ibn Thabit, na hodari wao masahaba kwa masala ya faraid, masala ya nani apate nini, huyu hapa apewe kitu gani, ni Zaid ibn Thabit. Haya Mtume ayataja na masahaba wote wako. Anasema Mtume, wa aqra'uhum likitabillah, na msomaji wao zaidi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu anasema ni Ubay ibn Ka'ab.
Wa a'lamuhum bilhalali walharam, mjuzi zaidi wa kuijua haramu na halal Muadh ibn Jabal. Kisha Mtume akamaliza kwa kusema ala wa inna likulli ummatin amina, kila umma una mtu ambaye ndiye muaminifu wao. Wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah, muaminifu wa huu umma ni nani huyo? Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Mtume akawataja kila mmoja kwa ile nyanja ambayo ni mwerevu zaidi na akili yake iko vizuri zaidi. Kwani Mtume akisema aqlahum Ali, hodari wao zaidi kwa masala ya ukadhi ni Saidina Ali kuhukumu. Kwani katika hayo masala ya kuhukumu Saidina Umar hayumo, Saidina Abu Bakrin hayumo, Sayyiduna Uthman hayumo, lakini tukiwaweka pamoja Sayyiduna Ali kwa uwerevu amewashinda. Anaposema Mtume msomaji zaidi wa kitabu cha Allah ni Ubay ibn Ka'b, kwani hawa wengine si wasomaji? Ni wasomaji, lakini tukiwaweka pamoja uwerevu wa Ubay ibn Ka'b umewashinda. Anaposema Mtume muaminifu wa ummati huu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ina maana hawa wengine si waaminifu? Ni waaminifu, lakini Abu Ubaida katika uwanja huo uaminifu wake kwa wale wengine umepita yule mpaka wake. Mtume kila mmoja akawa anamuweka pale mahala pake ili mtu ajijue na aweze kutambua kima alichojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa hii hadithi moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuliyoisoma yaonesha wazi jinsi gani Mtume alikuwa akiwapatia ihtimam wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa vipaji vya akili na uwerevu. Na ndiyo maana Mtume alikuwa akiwalea kwa namna hiyo ili umma ufaidike kwao. Mtume alikuwa akiwakuza namna hiyo ili umma upate kuja kuona matunda katika zile zaka zao walizojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na namna yake ya kuwatambua na alikuwa akiamiliana nao kwa namna ya maajabu kabisa. Na hizi namna za kuwatambua watu waliojaaliwa dhakaa ya kweli, waliojaaliwa vipaji vya akili vizuri, zimetajwa na wanazuoni baadhi zake, ili kusudi na wewe pale ulipo Mwenyezi Mungu akikujalia ni mzazi, ni mlezi, ni msimamizi, yule aliyoko chini yake, chini yako, umtambue kwamba ana kipaji hichi cha uwerevu na ukitumie katika kumfundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili huu umma uweze kuja kurekebishwa, kuongozwa katika siku za usoni. Katika namna ambazo tumeelezwa na wanazuoni za kumjua mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjaalia na kipaji hichi kizuri cha al-aqlu wadhaka, namna mzuri ya kwanza ya kumtambua, utamuona kama wanavyosema, yakunu daqiqa almulahadha kathira sual. Utamuona ni mtu ana mulahadha wa ndani, yani kitu anakichunguza halafu anazingatia katika kuchunguza kule, na akipatwa na tatizo anakuwa mwepesi wa kuuliza kwa adabu na kwa heshima, kwa sababu si kila swali huulizwa na si kila namna unaotaka kuuliza utauliza. Ule shair asema, idha lam takun aliman bisual, ikiwa wewe si hodari namna ya kuuliza, fatarkul jawabi lahu aslam, mtu kama huyo kuacha kumjibu ndio salama, kwa sababu kwanza ni mtu ajifundishe kuuliza. Na ikiwa mtu yuauliza jambo ambalo hata halielewi, Anasema fa khairu jawabika la a'lam, hakuna jawabu zuri hapo ila nikwambie hicho kitu mimi sijui. Kumbe ni kwa sababu muulizaji ndiye ambaye hajajua namna za kuuliza. Sasa namna ya kwanza ya kutambua mtu ambaye amejaaliwa kipaji hichi cha al-aqlu wadhaka, utamuona ni daqiqul mulahadha, kathiru sual, mwingi wa kufuatilia, lakini pia ni mwingi wa kuuliza. Na ndivyo alivyoulizwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Aliulizwa, bima adrakta alilm, ni kwa mbinu zipi wewe ulipata ilmu? Umewapita wenzako wale muliokulia nao umri mmoja, wewe uko mbele yao. Akasema bilisanin saul wa qalbin aqul, mimi nimeipata ilmu kwa sababu nilikuwa na ulimi wa kuuliza sana mahali ambapo sijafahamu, lakini pia nilikuwa na qalbin aqul, moyo unaoelewa. Yani nikiuliza, nikielezwa kile nilichoelezwa na kihifadhi. Sio leo nauliza naelezwa, kesho nauliza tena kile kile naelezwa, kesho kutwa nauliza tena kile kile naelezwa. La, uliza lakini na ulichoelezwa nacho ukishike, ukihifadhi. Anasema hivyo ndivyo nilivyopata ilmu. Ukienda katika kitabu cha Muhammadul Arifi katika wanazuoni wa Haramain alichokiita Istamti' bihayatik, mlango wa kwanza katika kitabu hicho ameuita haulai lan yastafidu, watu hawa nitakaowataja hawawezi kupata faida, akikusudia hawawezi kupata ilmu. Hawa nitakaowataja. Katika hao akamtaja mtu ambaye aona haya kuuliza na ilhali hajui. Ye hajui, lakini aona haya kuuliza ili ajue. Asema huyu naye ni katika hao ambao lan yastafidu, hawawezi kupata ilmu kwa sababu wewe hujui. Ili ujue ni uulize. Wewe huko kuuliza waona haya kufungua mdomo wako useme, daima ilmu hautoipata. Sasa namna ya kutambua kwamba hapa kipaji cha al-aqlu wadhakaa kiko, ya kwanza utamuona mtu huyo ni mwingi wa kufuatilia na ni mwingi wa kuuliza. Na haya utayaona wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa baadhi ya masahaba zake kama Sayyiduna Abu Huraira. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa chochote ambacho hajakifahamu akimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka siku moja yeye mwenyewe anasema qultu, nilisema mimi, ya Rasulallah, man as'adu nnasi bishafa'atik, ni nani katika watu wote ndiye atakayesuudika zaidi kwa shafaa yako? Yani siku ya Kiyama, wakati wewe ukishufaia watu, ni mtu gani ambaye shafaa yako ataipata kwa njia bora zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu hivi, na ukisoma hii riwaya kuna maneno yanatiwa katika mabano, huandikwa wakana Abu Hurairata kathira al-asila. Abu Huraira alikuwa ni mwingi wa maswali. Mtume ashamtambua. Maswali haya yanaashiria uwerevu wa huyu mtu. Mtume hawaoneshi kwamba mbona una maswali mingi wewe, umenichokesha na maswali yako, utakuja baadaye, kwa sababu wako wengine hasa katika ambao kwamba wako katika nyanja za kukuza akili za watoto. Anapomuona mtoto ana maswali mingi, basi huwa mkali kwa yule mtoto, na haswa yakiwa yanakwenda sehemu ambayo yeye hiyo sehemu hayumo. Mwanafunzi ana maswali ambayo ni mazito mazito kwa mwalimu wake, na mwalimu yale maswala hayajamketia vizuri, badala amuangalilie namna, wacha nikatwalii, nipatie paka kesho, namna kama hizo, huwa mkali na kile kipaji akakizima.
Mtoto akaona ukitaka kumuuliza mwalimu wetu, badala akwambie yeye huwa mkali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maswali ni mingi. Abu Huraira kana kathira al-as'ila, alikuwa ni mtu wa maswali mingi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipaji vao akivikuza ili umma ufaidike kutoka kwao. Mtume akamjibu akamwambia, laqad dhanantu ya Aba Hurairata alla yasalani an hadha alhadithi ahadun awla mink, au katika riwaya ahadun qablak, nilikuwa na yakini mimi hatoniuliza kuhusu jambo hili mtu yoyote kabla yako. Kwa namna ninavyokujua Abu Huraira, mimi siku zote niko, lakini nina uhakika kabisa kwamba hakuna atakayekutangulia kuniuliza jambo hili. Nilikuwa na hakika utaniuliza wewe wa kwanza. Nini Mtume kumwambia hivyo? Anasema lima raaitu min hirsika ala alhadith, katika riwaya lima raaitu min hirsika ala alilm, kwa sababu nimeona pupa yako ya elimu, nimeona pupa yako ya kutaka hadithi. Nilikuwa na uhakika mimi wewe ndo mtu wa kwanza utaniuliza, sitoulizwa na mtu kabla yako, kwa sababu ni mtu una pupa ya ilmu. Ina maana mtu mwenye pupa ya ilmu, jambo la kwanza utamtambua kwa kumuona ni kathirul asila, ni mtu yuwauliza sana. Mtume akamjibu akamwambia baada ya kumsifu kwa maneno hayo, wewe ni mwingi wewe ni mtu wataka ilmu, wewe wataka hadithi. Mtume akamwambia as'adu nnasi bi shafaati yawm alqiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min nafsihi, yule ambaye ndiye aliyesuudika zaidi siku ya Kiyama kwa shafaa yangu ni mtu atakayesema la ilaha illa Allah na imtoke katika moyo wake ikiwa safi. Ile siku ambayo utaisema la ilaha illa Allah hali ya kukutoka katika moyo wako safi, basi wewe utaipata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wewe ni as'adu nnasi bi shafaati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni mfano wa kwanza kuonesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu akiwa kathirul asila, ana maswali mingi. Mtume akijua huyu ana al-aql, ana adhaka, Mtume akimkuza umma upate faida kwake. Abu Huraira huyo huyo radhiallahu anhu alikuwa Mtume akiswali, Abu Huraira humchunguza Mtume, akampeleleza swala yake ikoje kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Siku moja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita sukutaka baina at-takbiri wal-qiraa fa akhbirni ma taqul. Pale unapopiga takbiratul ihram, Allahu akbar, umeishaingia katika swala, huwa wanyamaza kidogo wewe. Hebu nieleze pale unaponyamaza wasema nini? Angalia namna ya kathirul mulahadha, mtu ambaye yuwachunguza sana, yuwafuatilia sana. Abu Huraira amempeleleza Mtumi mpaka akagundua kwamba Mtumi akipiga takbiratul ihram hunyamaza kidogo, kama tunavyoambiwa saktatu salati arbaa, vinyamazo katika swala ni vinyamazo vingapi? Vinne, hicho kikiwa kimojawapo. Baada ya takbiratul ihram, imamu yapendekezwa anyamaze kidogo kabla ya kuanza kusoma chochote katika ile swala yake. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Huraira alipomuuliza araaita sukutaka baina at-takbiri wal-qiraa fa akhbirni ma taqul, nieleze huwa wasemaje ili na mimi niseme. Mtume sallallahu yuatambua hawa watu nikiwaambia umma utafaidika, hawa wakipata ilmu umma utaendelea, akili zao mzuri watakawazitumie katika kumjua Mwenyezi Mungu na dini yake. Mtume anawafundisha. Hakuna wakati subiri kidogo, sasa na kitu utakuja baadaye nikwambie. Hakuna wakati ilikuwa nina shughuli za kinyumbani, nitakueleza inshallah nikimaliza.
Hapo hapo mtu yauliza, Mtume hapo hapo yamwambia. Mtume akamwambia, aqul, ukiona hivyo huwa nasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kathawbi al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bilma'i wath-thalji wal-barad. Dua maarufu hii ni Mtume akamfundisha Sayyiduna Abu Huraira kwamba yuisema. Lau si maswali mingi ya Sayyiduna Abu Huraira, sisi tusingelijua kwamba Mtume alikuwa akisema nini pale anapopiga takbiratul ihram, akanyamaza kidogo hapo katikati, kipi anachokisema. Lakini al-aql wa dhakaa ya Sayyiduna Abu Huraira imetufanya tukayatambua hayo. Lakini muache Sayyiduna Abu Huraira, hebu mchungulie na umwangalie na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatuna Aisha na yeye alikuwa mfumo wake ni mfumo namna hiyo hiyo, mwingi wa kupeleleza, mwingi wa kuuliza, mwepesi wa kuvuta hoja hini na kuvuta hoja hini, kisha atoe dalili, ajengee hoja katika kile ambacho ataka kufahamishwa. Ukimsoma Sayyidatuna Aisha, wakati siku moja yuwasoma, alipofika aya Mwenyezi Mungu inayosema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Alipofika katika sehemu hii alimuuliza Mtume hapo hapo, alimwambia ya Rasulullah, siku ya Kiyama Qur'ani yasema ardhi itabadilishwa, sio ile tunayoijua hini, ardhi itakuwa hiyo, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ard. Ikiwa ardhi itabadilishwa, anamwambia Bwana Mtume, fa aina yakunu nnas, watu watakuwa wapi ya Rasulullah? Watu watakuwa wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallama ashatambua kwamba hapa akili ipo na huyu mtu atakakuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ala sirat. Siku hiyo ardhi ikibadilishwa watu watakuwa juu ya sirat. Katika riwaya, hum fi dhulmati duna aljisr, watu watakuwa katika giza hapo karibu na hiyo sirat bridge. Haya tumeyajuaje watu watakuwa wapi ardhi itakapobadilishwa? Kwa sababu ya uulizaji wa nani? Wa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Siku nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuwaelezea mambo ya siku ya Kiyama yatakavyokuwa. Mtume akasema, laisa ahadun yuhasabu illa halak ama illa udhib, hakuna yoyote siku ya Kiyama atakayehesabiwa isipokuwa atambue baada ya kuhesabiwa ataadhibiwa. Yoyote atakayehesabiwa ataadhibiwa. Sayyidatuna Aisha yuko hapo, moja kwa moja akavuta hoja, akavuta hoja nyingine, akajenga swali, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'alani Allahu fidaak alaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu si amesema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mwenyezi Mungu si ametuambia hivyo, atakayepewa kitabu kwa mkono gani huo? Wa kulia, hisabu yake itakuwa nyepesi. Utatuambia vipi Rasulullah kwamba atakayehesabiwa ataadhibiwa? Ina maana hata wale watakaopewa vitabu kwa mkono wa kulia pia nao wataadhibiwa? Mbona Mwenyezi Mungu asema hisabu zao zitakuwa nyepesi? Kwa sababu vitabu amepewa kwa mkono gani? Mkono wa kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, dhaka al-ardh yu'radun, dhaka al-ardh yu'radun, hayo ni maonesho tu, watu wanaoneshwa. Hapo Mwenyezi Mungu aliposema watakaopewa vitabu kwa mikono yao ya kulia, hiyo ni al-ardh, Hapo sipo pale ambapo pana hisabu. Siku ya Kiyama kuna kitu kando chaitwa al-ardh, alafu kuna kitu kando chaitwa al-hisab. Al-ardh ni mtu kupewa kitabu chake, baada ya kukipokea atarudi kwa watu, aanze kwenda kukisoma kitabu yaliyomo ndani, mazuri, mabaya, atarudi huku yuwapitia yaliyomo ndani. Ndio pale fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya. Ha umqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu, ni kwa sababu hisabu bado, umepewa maonesho uone yale ulioyafanya katika kitabu chako. Hisabu ni kitu kando. Sasa Sayyidatina Aisha, Mtume amfafanulia Mungu aliposema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Sio kwamba ukipewa kitabu utahesabiwa. Ukipewa kitabu hayo ni maonesho tu, hisabu bado, uone ulioyafanya. Mtume akamaliza akamwambia waman nuqisha alhisaba halak, ama katika riwaya waman nuqisha alhisaba udhib, yoyote ambaye ataambiwa umeshaona kitabu chako, hebu njoo tukichambue sasa, ataadhibiwa. Hapo ndio penye hisabu. Umeshachungulia aliyoko, hebu njoo sasa, huyo ataadhibiwa. Lakini si kila apewaye kitabu kwamba huyo tayari ashaokoka. Kuna watakaopewa na wataadhibiwa, na kuna ambao watapewa na hawatoadhibiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfafanulia kwa namna hiyo. Siku katika masiku, Sayyidatina Aisha yuko nyumbani kwake, akaja mwanamke wa Kiyahudi, mwanamke mtu mzima. Alipokuja, katika aliyoyataja akataja masala ya adhabul qabr, kwamba katika kaburi kuna adhabu. Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alikuwa hayo masala ya kwamba kaburini kuna adhabu bado yeye hajayajua, akawa yuwavutana na yule bibi aliyekuja, kuna adhabu. Na Aisha sema lam un'am an usaddiqaha, katika riwaya walikuwa wawili, lam un'am an usaddiqahuma, sikujaaliwa kuwasadikisha hao mpaka wakaenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, kitu cha kwanza ameuliza, amwambia Rasulullah, hebu nielezee kuna adhabu ya kaburi mtu akifa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Na Aisha mwenyewe asema baada ya hapo sikumuona Mtume akiswali ila alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu ya kaburi. Hii yote ni mifano inayoonesha kuuliza, kwamba yoyote mwenye tabia ya kuuliza na kufuatilia anayo ishara kwamba huyu Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha uwerevu, basi kitumiwe katika mtu kuijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu wakati tulioko, ndugu zangu, wakati huu tulioko ni kana kwamba kila mwerevu ni lazima uwerevu wake na akili yake itumike katika kuijua dunia yake. Ni kana kwamba tumekubaliana tukafanya ijmaa kwamba mtoto wako ukishampata wewe na ni mwerevu ana akili, akili hazipelekwi katika mambo ya dini, akili zapelekwa katika mambo ya dunia. Kila mmoja wetu aenda mbio mtoto wake afaulu, mtoto wake ashike, ili afungukiwe na maisha ya hapa. Kila mmoja, ikiwa kuna pale pana shule za gharama atampeleka pale, pana sijui nini za gharama atampeleka, yuko tayari kuchukua malon ili amsomeshe. Huyo huyo hiyo zaka aliyejaliwa, lau angelimchukua ampeleke akahifadhi kitabullah, angelimchukua ampeleke akafundishwe sheria ya Mwenyezi Mungu, huu umma ungelikuwa unao watu wenye kuutetea na kuupeleka mbele kesho.
Lakini tukiwa sote tumekubaliana, wenye akili, werevu na kadha na kadha, hawa wote walemezwe kwenye dunia hii. Dini haja kupelekwa mbele na watu wajinga. Hii dini haja kupelekwa mbele na watu ambao wana akili mbovu. Kila mmoja aelekezwe katika biashara, kila mmoja aelekezwe katika sijui kitu gani. Dini ya Mwenyezi Mungu waelekezwe watu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, hao ambao wana akili mzuri alikuwa akiwaingiza katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume akimwona Saidina Abu Huraira na maswali mengi, hakumwambia sasa kwa maswali hayo wewe waona ujifundishe mambo ya hisabu, alafu wewe enda kuchukua mzigo ukileta, kutakuwa na biashara Madina hapa. La, wewe ni mjuzi, wewe una hamu ya mambo ya ilmu. Mtume mtu akimpa na Aisha, wewe bado umri wako ni mdogo, akili yako mzuri, waona wewe lao ningelikuchukua nikupeleke katika kozi fulani, wewe ungelitengeneza pesa. Mtume swalla sallama akiwaingiza katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii dini yataka watu wenye akili. Wewe angalia namna mambo yalivyoharabatika leo, kwa sababu wengi wale katika walioshika hawamo. Angalia mambo namna yalivyoharabatika. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, mambo yakipewa wasokuwa wenyewe subiri kiyama. Sasa wewe angalia mambo namna leo yalivyopewa wasokuwa wenyewe. Hatutapiga mifano, lakini ni mambo yanajulikana kila mahali. Ndugu zangu Waislamu, mbali na kipimo hichi ambacho utamtambua nacho mtu kwamba huyu amejaaliwa kipaji cha uwerevu na akili ili umwelekeze katika dini ya Mwenyezi Mungu, umuhifadhishe kitabu cha Mwenyezi Mungu aweze kuja kunufaisha umma kesho. Mbali na hayo, lakini pia katika namna za kumjua ni kwamba wakati mwingi unapomuuliza swali, basi jawabu lake analo la kukupa, ama analo lakini yuwalitengeneza vizuri akupe. Ghaliban katika alama za kumjua kwamba huyu mtu ni dhaki, huyu mtu ni mwerevu, basi pale unapomuuliza imma atakujibu, imma yuwatengeneza jawabu liwe sahihi atakapokujibu. Na haya pia utayapata katika hao hao masahaba wa Bwana Mtume sallam, na Mtume alikuwa akiwatambua hawa kwamba ni madhaki hawa. Nenda katika ile hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar, anasema siku moja tuko mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeketi. Mtume sallam akasema, akhbiruni an shajaratin mathaluha mathalul mu'min, akataja na sifa kadhaa. Nipeni habari kuhusu mti ambao mfano wa huo mti ni mfano wa mu'min. Kila kitu katika huo mti ni manfaa, na mu'min yeye mzima ni manfaa. Ni mti gani ambao ukiuangalia ulivyo, sivyo, sio ulivyosimama wala sio ulivyo vipi, ukiangalia manfaa yake, uimara wake, jinsi unavyosaidia, waweza ukasema mu'min yuko hivi. Ni mti gani? Na Mtume akataja baadhi ya sifa, majani yake yako hivi, kitu chake fulani kiko hivi. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wako hapo, wakubwa wakubwa, kina Saidina Abubakar wako, Saidina Umar yuko na wengineo wako. Mtoto mdogo huyu Abdullah ibn Umar, mtoto wa Saidina Umar yuko na babake pia yuko hapo. Anasema watu wakaanza kutaja basi miti, huo mti ni mti fulani, watu wataja. Anasema mimi katika nafsi yangu, wa ulqiya fi nafsi annaha nakhla, katika moyo wangu mimi ikawa kuna kitu cha niambia huu mti anaoulizia Bwana Mtume hapa ni mtende. Mtende ndio ambao ni manufaa kila kitu chake, hakuna kitu pwacho. Huu ni mtende.
Asema faja'altu uridu an aqul, nikawa nataka kusema nitoe jibu. Asema faara asnanan min alqaumi faahabu an atakallam, naona watu wenye umri mkubwa mkubwa hapo, naogopa kuzungumza. Nikiangalia Saidina Umar babangu mzazi yuko, hajajibu, njibu mimi mtoto mdogo. Saidina Abubakar yuko, najibuje mimi? Na masahaba kadha wa kadha wakubwa wakubwa wako, mimi nitatoa vipi jibu? Asema katika moyo wangu najiambia mtende, lakini nikiangalia masahaba wakubwa wakubwa walioko hapo na bado hawajajibu, nashindwa mimi kutoa jibu. Anasema masahaba walipong'ang'ana wakang'ang'ana, falam yakshifu, hawakuvumbua, hawakupata jibu, hawakujua ni mti gani. Mtume ikabidi autaje yeye. Mtume akasema hiya nakhla, huo mti ni mtende. Vile alivyowaza yeye, kumbe ndiyo sahihi lau angelisema. Asema tulipoondoka na babangu, yaani Saidina Umar, njiani nikaa namwambia baba, wallahi laqad waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, baba mimi moyoni mwangu nilikuwa najua jibu, ilikuwa najiambia huo ni mtende. Saidina Umar akamwambia, ma manaka an takallam, kipi kilichokuzuia usiongee? Si ungejibu mwanangu? Mtoto amwambia baba, lam arakum takallamun, mimi sikuwaona nyinyi viongozi wakubwa wakubwa mkizungumza. Mimi mtoto mdogo ningeitoa wapi jeuri hiyo ya kuzungumza, nionekane mtoto labda mkosefu wa adabu, azungumza mbele za watu wazima, watu wazima wote hawa yani wanashindwa na mtoto mdogo kama sisi hivi, husda sio, watakuhusudu. Maanake ndio maneno ambayo tutaambia ule mtoto, lau amejibu, wewe mbona umejibu mbele ya watu wazima? Watakuhusudu, wataona mtoto mdogo anatushinda. Saidina Umar anataka mtoto wake angejibu. Saidina Umar amwambia mtoto, la antakuna qultaha, lau mwanangu ungelilitoa hilo jibu ukalisema, ahabbu ilayya min kadha wa kadha, jambo hilo kwangu lingelipendekeza zaidi kuliko kadhaa na kadhaa. Hiyo kadhaa na kadhaa katika riwaya nyingine imetajwa min humurin ni'am. Lau ungelitoa hilo jibu mbele ya Bwana Mtume, wallahi lingelinifurahisha, ningesikia raha zaidi kuliko nipewe mali za dunia mzima. Singelifurahika kama lau wewe ungelilisema mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia hapa mahali pa kuzingatia. Mtume ameuliza, Abdullah ibn Umar hakujibu, lakini alikuwa yuko tayari kujibu, na lau angelijibu jibu lake lingelikuwa sahihi. Hapo ndipo pale unapotambua kwamba huyu ni dhaki, na hii akili haifai kutupwa katika masala ya kidunia. Hii akili ni ipatilizwe, imjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, umma uje ufaidike kwa watu wenye akili kama hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitumia hii namna kwa ajili ya kuwajulisha masahaba ya kwamba bwana fulani Mwenyezi Mungu amemjaalia kipaji kadhaa, basi huyu apatilizwe katika kuijua dini ya Mwenyezi Mungu. Nenda kaipitie hadithi ya Ubay ibn Ka'b. Ubay yule tuliyemtaja kule nyuma kwamba Mtume alisema aqra'uhum likitabillahi ta'ala Ubay ibn Ka'b, mjuzi zaidi wa Qur'an katika masahaba wa Mtume ni nani huyo? Ubay ibn Ka'b. Nenda ukamsome. Siku moja Mtume amuuliza yeye moja kwa moja, na yuamuuliza na yuwajua jibu analo, ni dhaki kwa sababu, na hata kama hujalitoa unalo, na ukilitoa ni sahihi. Mtume amuuliza Ubay yeye, amwambia ya Abal Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, je, wajua ni aya gani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Ulioko nayo wewe, na aya hiyo ni kubwa zaidi. Aya wewe hiyo unayo, waijua ni aya gani? Swali la moja kwa moja. Ubay ibn Ka'b kwa adabu na kwa unyenyekevu akamjibu Mtume sallam akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume yuwajua huyu jibu alijua, akarejelea swali lake tena, amwambia ya Ubay Abal Mundhir, ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, nieleze. Kama vile amwambia nijibu, jibu nalo, ni aya gani ambayo kwamba ni kubwa zaidi? Ubay ibn Ka'b alipoona Mtume amesisitiza, akamwambia Mtume, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, akikusudia ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Mtume sallam akafurahika kwamba wewe, mimi najua una akili wewe, najua mimi kwamba wewe akili yako ni nyepesi, yaelewa, wewe ni mwerevu, na ndio maana nilikuwa nakuuliza na najua jibu unalo na ukilitoa utapata. Mtume sallam kwa furaha yake, fadharaba fi sadri, kama anavyosema Mtume akapiga katika kifua changu, kisha akamwambia liyahnika alilmu abal mundhir, liyahnika alilmu abal mundhir, Mwenyezi Mungu akujalie upate ilmu, elimu iwe nyingi kwako ewe Abal Mundhir. Mtume amefurahishwa na lile jibu, ameitambua akili, hakuanza kumwelekeza sasa biashara, sasa ukienda upande hunu, sasa ukienda kwenye mali, ukienda kwenye mahisabu, ukienda kwenye ilmu. Liyahnika alilmu Abal Mundhir, kwa sababu katika hii dini ya Mwenyezi Mungu ni watu wenye akili ndo wanaotakikana ili waweze kuipeleka hii dini mbele. Watu wakiachwa kutafanyika mambo ya aibu aibu. Watu wakiachwa hawana lolote wanalolijua, wale wanaojua wakawa wamenyamaza kimya, kutafanyika mambo ya aibu na fedheha. Mtu atakwenda kuulizwa maswali, ajibu vitu vya maajabu maajabu, kumbe majibu ni yake yeye. Mwenyezi Mungu na mtume wako mbali kabisa na majibu hayo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ana kitabu kizuri kiko katika juzu 4, amekiita I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Kitabu kizuri sana kuwajulisha wenye kutia saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa wataka uketi uzungumze ya Mwenyezi Mungu ufutu, kuna mambo sharti uyajue, wa ila utakwenda kuzibarangamisha vya kulia uvipeleke kushoto na vya kushoto uviregeshe kulia, fadhallu wa adallu, upotee wewe na upoteze umma. Nini? Kwa sababu ilikuwa kwaonekaniwa wale wenye akili ni wapelekwe katika mambo fulani ya kidunia, hawa wakatafute urubani, hawa wakatafute sijui udaktari, hawa waende huku. Hii dini ya Mwenyezi Mungu yawataka hao pia waje huku, waje kuinusuru na kuitetea dini. Mtume alikuwa akivikuza vipaji vyao na akiamiliana nao kwa namna ya kipekee. Mwenye maswali na aulize mpaka amalize, na Mtume akiwauliza wao wakati mwingine yeye mwenyewe, ili watambue kwamba wao wako na vipaji maalum. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya yote tuliyoyazungumza, tutambue kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam himma yake kubwa ilikuwa ni yoyote aliyejaaliwa kipaji akidhihirishe kipaji chake, yoyote aliyejaaliwa akili aidhihirishe akili yake, yoyote aliyejaaliwa ujuzi audhihirishe ujuzi wake, kwa sababu kila nyanja watu wanahitajika kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Sikiliza haya ambayo tutayafafanua, uelewe namna gani Mtume alikuwa hamu yake ni vipaji vikuzwe na vioneshwe. Mtume asema katika hadithi ya al-Imam at-Tirmidhi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina, Mwenyezi Mungu yuwapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kiuhakika. Hebu ichukue hii hadithi kisha uizingatie, ni amal gani Mtume anaoizungumzia? Ukifanya amal izatitishe, yani ifanye ifanyike. Ikiwa wewe ni mjengaji, jenga kujengeke. Ikiwa wewe ni msomeshaji, somesha kusomesheke. Ikiwa wewe ni mwongozaji, ongoza kisawasawa. Ikiwa wewe ni wakutibu, tibu kutibike. Lile jambo unalolifanya lifanyike hakika. Maana yake ni sawa na kusema lile jambo ulilo na kipaji nalo wakati walifanya, lifanye kikweli. Ikiwa umeipata nafasi, onyesha kwamba Mwenyezi Mungu katika uwanja hunu amenipa, onyesha kile kipaji chako. Ndio maana ambao waweza ukaitoa katika hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini achana na hadithi hiyo, nenda katika hadithi ya pili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha walyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu. Ipitie hadithi nao pia uizingatie. Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika al-ihsana fi kulli shay, ameandika wema ama uzuri katika kila kitu. Yani kila kitu Mungu yuwapenda ukikifanya ukifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kama una kipaji chako kidhihirishe uzuri zaidi katika kile kitu. Si lazima iwe ni ilmu ya qala Allahu qala rasuluhu, lakini chochote kile ulichojaaliwa na Mwenyezi Mungu wakati wakithibitisha kidhihirishe kwa namna mzuri zaidi. Mtume akapiga mifano, fa idha qataltum, munapoua, yani inapokuwa kumetokea kadhia ya kuua, fa ahsinul qitla, hata kule kuua uweni kwa uzuri zaidi, siwe olela olela. Wa idha dhabahtum, muchinjapo, fa ahsinu dhibha, chinja vizuri kabisa. Mtume akasema waliyuhidda ahadukum shafrata, katika kuchinja vizuri ni lile bisu lako ulinoe ulitie makali. Waliyurih dhabihata, katika kuchinja vizuri ni unapomaliza kumchinja mpumzishe, muache afafatike amalize, usimchinje alafu bado umemzuilia hata umwache pia akafafatika, ngayo roho ikamtoka kwa amani. Huo ndio uzuri. Uzuri mpaka katika kuchinja. Thibitisha kipaji chako mpaka katika kuchinja. Kutuna, onesha ule uzuri wako wa kutuna. Kukata, onyesha ule uzuri wako wa kukata. Mtume ataka vipaji vionyeshwe katika kila upande, mpaka katika kuchinja onyesha kipaji chako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ataka vipaji vikuzwe. Lakini kama hadithi hizi mbili tulizozitanguliza hazitoshi, iongezee na hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man alima ramya thumma tarakahu falaysa minna, katika riwaya faqad asa. Yoyote atakayejua, katika riwaya man taallama rami, yoyote atakayejifundisha kurusha mshale kisha badala aishikilie kazi hiyo afundishe wengine jambo alilolijua watu wafaidike, akaacha ule ujuzi wake alioupata, akaenda akauweka chumbani, akajivisha vazi lingine, yeye ni mtu mwingine na ule ujuzi anao. Mtume asema faqad asa falaisa minna, si katika sisi. Kwa nini si katika sisi? Wewe umepata kipaji cha kuenda kujua kurusha mishale, kwa nini usiendelee nacho kipaji hicho ukawafundisha na Kizazi cha kesho kikaupata ule ujuzi wako. Kwa nini usiendelee ukaangalia watu ukawafundisha ili jambo lisipotee? Wewe umekwenda ukauweka ndani ukataka kufanya mambo yako mengine, basi Mtume asema wewe umeasi. Haya yote yazunguka wapi? Haya yote yazunguka kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ataka vipaji vikuzwe, na kubwa katika vipaji vyote kama tulivyotanguliza kusema ni al-aqlu wadhakau, kikuzwe kipaji hicho katika mtu kuijua dini yake. Siku Mtume mwanzo mwanzo wa Uislamu, mwanzo mwanzo Mtume ametoka pamoja na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq katika matembezi tembezi yao, wakakutana na kijana ambaye yuwachunga mbuzi. Kijana hawajui wao, na kina Mtume hawamjui yule kijana. Mtume akamwambia yule kijana, tusaidie na maziwa tunwe. Yule kijana akamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi hawa mbuzi si wangu, mimi kazi yangu ni kuwachunga tu, na siwezi kuvunja uaminifu wa mwenyewe. Mwenyewe amenipa niwachunge, mimi huko nje napeana maziwa yanuiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tuangalilie kijibuzi kidogo kidogo ambacho bado hakijazaa, bado hakijapandwa, kwa hiyo hakina maziwa hicho, tuangalilie basi hicho utupe. Kijana akachukua kijibuzi kidogo kidogo akaja nacho paka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakipapasa kile kijibuzi, akapapasa maziwa yake, nyato zake, huku kuna maneno mdomoni akiyasema. Yale maziwa, zile nyato hapo hapo zikajaa maziwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Saidina Abubakar na huyo kijana wakanwa. Hawezi kusema nimepeana maziwa ya watu. Kwa nini? Kwa sababu huyo mbuzi uliomleta hana maziwa. Bwana Mtume akanwa, Saidina Abubakar akanwa, na yeye kijana akanwa. Baada ya kumaliza akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, allimni min hadha alqawl, haya maneno uliokuwa ukiyasema hapa na kuomba unifunze. Angalia ile al-aqlu wadhaka, kijana yuaonesha kwamba ni mtu mwerevu. Haya maneno uliokuwa ukiyasema na kuomba unifunze. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamshika kichwa chake akakipangusa, kisha huku akimwambia yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu wewe kijana, innaka hulayimun muallamun. Katika riwaya innaka ghulamun muallam, wewe ni kijana mdogo ambaye utafundishwa. Yaani usiwe na wasiwasi, mambo utayajua, wewe ni mwerevu wewe. Huyo kijana ni nani? Huyo kijana si mwingine isipokuwa ni sahaba wa Mtume mkubwa Abdullah ibn Mas'ud. Alikuwa na akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia ile dhakaa aliyokuwa nayo kule nyuma, huku mbele alipokuja kusilimu yeye mwenyewe alikuwa akisema laqad akhadhtu min fiya rasulillah, ama laqad akhadhtu min fihi, mimi nimechukua kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama 70 sura la yunazi'uni fiha ahad, sura 70 hakuna mtu aweza shindana na mimi hizo, nimezipokea kwa Mtume shafawiyan, kwa kinywa kabisa nimezichukua kwake. Yani baada ya kusilimu, lakini bado akawa yuko karibu na Mtume, ile akili yake alionayo ikamfikisha amehifadhi sura 70, amezitoa moja kwa moja katika kinywa cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud, wamjua wewe? Nenda ukamsome, utampata ni katika wale al-abadilatu sab'a, wale maabadila saba ambao walikuwa wanazuoni, Wakitegemewa kwa fatwa, wakitegemewa kwa kuongoza. Mmoja wao ni Abdullahi ibn Mas'ud. Mtume alimlahidh, alimtambua kuanzia ni kijana mdogo kwa ule uaminifu wake aliouonesha na kwa kule kumuuliza Mtume baada ya kunywa maziwa, nifundishe kile ulichokuwa ukikisema. Mtume akamwambia, kijana mdogo wewe, insha Allah utafundishwa. Na akaja akawa katika watu siku za usoni. Abu Mahdhura, sote twamtambua Abu Mahdhura. Abu Mahdhura ni katika waadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika waliokuwa wakiadhini mmoja wao ni Abu Mahdhura. Mtume alikuwa na waadhini watano, mmoja wao ni huyo. Chanzo cha Abu Mahdhura mpaka kuwa muadhini wa Bwana Mtume ni nini? Alikuwa kafiri. Baada ya fathi Makka, mji wa Makka umegeuka umekuwa wa Kiislamu. Siku moja Mtume yuko na maswahaba zake kuadhiniwa, na huyo Abu Mahdhura ni kafiri, yuko na wenzake kando, wakawa wanaifanyia istihzai adhana, kuadhiniwa na wao wanaifuata adhana kiistihzai, istihzai, kuichezea, wanatoa sauti mpaka Mtume yasikia. Mtume aliposikia akaamrisha wale vijana waitwe, waleteni wale vijana. Wakaletwa mpaka mbele ya Bwana Mtume. Abu Mahdhura asema, tumekwenda mbele ya Bwana Mtume na hakuna mtu ambaye namchukia kama huyo nilosimama mbele yake. Tuliposimama Mtume akauliza, ni nani yule katika nyinyi ambaye sauti yake ilikuwa iko juu kuifanyia istihza ya adhana? Katika nyinyi kuna mmoja wenu sauti yake ilikuwa iko juu. Nani? Wote wakamnyoshia kidole Abu Mahdhura, ni huyu. Na kweli ni kweli ni huyo ambaye alikuwa sauti yake iko juu zaidi. Mtume akamwambia wale wengine, nyinyi nendeni, wewe bakia. Abu Mahdhura alipobakia, Mtume akamwambia adhini, yarejelea yale maneno uliokuwa ukiyasema, sauti yake ni nzuri, adhini. Abu Mahdhura yale maneno ikawa yani anataka hataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, akawa yasema mpaka alipomaliza kuyasema yale maneno ya adhana, asema moyo wangu umegeuka, hakuna mtu ambaye nampenda kama huyo anayeniambia hivyo, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akimaliza tu kuyarejelea yale maneno, akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, nionyeshe nikaadhini wapi, nataka kukuadhinia mimi sasa. Kuanzia hapo akaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu na akawa ni katika waadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakubwa. Alitoka katika istizai, Mtume akamtambua yule ana kipaji katika adhan, na akamchukua na akageuka akawa katika waadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo kubwa kama kutambua vipaji vya walioko chini yetu na kuvikuza vipaji vyao. Na kama kuna kipaji kikubwa cha kukikuza na kukiendeleza ni kipaji cha kuijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuja kuitetea dini hii. Na hatutokipata kipaji hichi ila tuangalie katika wale walioko chini yetu, wale wenye akili na wale ambao ni waerevu, tuwachukue wakahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuwachukue wakasomeshwe sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwachukue waende wakafundishwe sheria ya dini hii. Na haya yote haimaanishi ya kwamba dunia yao wasijue, na dunia yao pia waijue, lakini wawe hawa ni watu twawaandaa waje wainusuru na kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akitambua vipaji vyao vya akili, akiwaelekeza katika dini, akiwajibu maswali yao, akiwafahamisha yale ambao hawajayafahamu, na sisi tuwapatilize walioko chini yetu. Utastaajabu wewe, utamwona mtoto kule alikopelekwa zuzu ajabu. Kuna watoto ni mazuzu, hashiki, haelewi, Hafahamu, lakini mzazi wala habari hapati, huko huko, kwa sababu yuaona labda sijui yuaona kitu gani huko huko, huyu mtoto haelewi, labda angelimchukua ampeleke seremala, ule mtoto angelikuwa na kipaji kikubwa zaidi. Angelimfundisha biashara, angelikuwa na kipaji kikubwa zaidi. Angemfundisha qala Allahu qala rasuluhu, angelikuwa na kipaji kikubwa zaidi. Lakini ana lazima, mtoto haelewi, ana lazima. Basi afika kesho sasa mtoto amekuwa la ilaha ulai wala ilaha ula, kwenye dini hako, kwenye kazi hako, kwenye nini hako, kule alikopelekwa hako, akili yake ilikuwa haishiki. Si kila aliyezaliwa akili yake ni ya kushika mengi ya hayo. Kuna wengine wetu akili zao za kushika haya, akili zao za kushika haya. Vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amejaalia tumeviona, tuvikuze, na kikubwa ni cha uwerevu na akili tutumie katika kuwafundisha watoto dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waje kuinusuru kesho. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba muda umemalizika, haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ameniafikia leo kuja kuyazungumza mbele zenu, na muomba Mwenyezi Mungu ayajalie yaninufaishe mimi niliyoyazungumza, pamoja na nyinyi mlionisikiliza, pamoja na walioko nje waliosikiliza, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.